Na Biblia inasema wale wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Msikilizaji wangu na mtazamaji, naamini wewe ni mmoja ya watu walioamini na wanangojea kuiona miujiza ya kiungu kwenye maisha yao. Leo Jumamosi, nitakuonyesha ile nguvu iliyoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwamba bado ipo na inafanya kazi kupitia watu walioumbwa kwa uwezo huo. Watu wote ambao wamewahi kufanya miujiza katika dunia hii, Biblia inasema walikuwa ni binadamu wa kawaida kama sisi, lakini Mungu aliweka uungu wake ndani yao kwa ajili ya jambo mahususi lililofanyika. Hii leo ipo nguvu ya Mungu ndani yangu. Mungu ameweka uungu wake ndani ya kinywa changu ili niseme na wewe unayesikiliza, halafu hapo ulipo upokee muujiza wako. Kwa nini Mungu ameweka nguvu hii leo hapa kwa ajili yako? Ni kwa sababu ya thamani yako ulionayo kwake. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa sababu ya thamani ulionayo kwa Mungu, yeye atatuma watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu amenituma hapa kwako leo ili maisha yako, maisha ya watoto wako na maisha ya familia yako yapate ukombozi, uponyaji na baraka tele za kiungu. Nafahamu wapo waganga, wako wachawi, wapo watu wabaya waliowahi kuinuka kwenye maisha yako, wamekurudisha nyuma sana, na pengine moyo wako umeinama na unahisi jambo hili halitowezekana kwako. Inuka sasa kwa imani na uamini ninachokisema, ya kwamba Mungu anakwenda kubadilisha hali yako kabisa ya maisha. Ipo nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo itaachiliwa kwako na kukuletea ukombozi wa kiungu kama unaamini nachosema. Wewe uliyelia, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, ambaye hapana mtu anayethamini maisha yako, umethaminiwa na Mungu. Wewe uliyeachwa na kutupwa kama kitu kisichofaa kabisa, tazama muumbaji wako anayejua thamani yako amenituma kukuinua tena kwenye maisha yako. Daudi alitupwa akapelekwa polini akawa mchunga tu wa kondoo, lakini Mungu wa mbingu na nchi aliyemuumba Daudi alijua ameweka nini ndani ya Daudi. Mwaka huu utawaonyesha wasichokijua ndani yako, maana Bwana amenituma kutangaza ukombozi na baraka juu yako, na hapana mtu yeyote anayeweza kuzuia hiyo. Isaya 61, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Mwana wa Mungu, umefungwa wapi kwenye maisha yako? Ni gereza gani ulilowekwa wewe na kwa kipindi gani ukae? Inawezekana ni gereza la umaskini, umefungiwa huko tangu mababu zako, hamna anayetoboa kimaisha. Au gereza mafarakano, hayupo anayedumu kwenye ndoa hata mmoja. Ama ni gereza la kukataliwa, unakataliwa hadi na kijiji ulizaliwa. Au gereza lako ni la magonjwa, kwamba wamekuweka kwenye kifungo cha magonjwa, hivyo ukiumwa kwa kipindi gani? Yesu Kristo aliwahi mkuta mtu mmoja ambaye amefungwa kwenye kifungo cha magonjwa kwa miaka 18, amepoza. Tazama, Yesu alipomwambia jitwike godoro lako uende, akasema shetani amemfunga binti huyu wa Ibrahimu kwa zaidi ya miaka 18. Kumbe alifungwa. Watu walikuwa wanasema huyu ni mgonjwa, ugonjwa wake ni wa kupooza. Yesu hasemi ni mgonjwa, anasema ni kifungo, na aliyefunga si Mungu, ni shetani amemfunga. Sasa shetani ana vibaraka wake, wako wachawi, wako waganga, wako washirikina, wanaweza kufunga maisha yako, wakafunga kwenye kifungo cha umaskini, kifungo cha laana, kifungo cha uharibifu, kwa namna yoyote ile. Sikiliza neno la Bwana. Bwana amenipaka mafuta niseme neno kuhusu kifungo chako, nawe utakuwa huru kabisa. Nani amekwamisha hapo? Kama angekuja mtu fulani kwenye taifa la Misri akawakuta Wayahudi, angewataja kwa jina la utumwa. Angesema wale watu ambao familia yote hakuna mtu anayeweza kujenga nyumba hata mmoja. Pengine angesema unataka mtumwa amnunue kwenye nyumba ya Yakobo, ile ndo nyumba ya watumwa. Lakini asili yao hawakuwa watumwa, walikuwa watawala. Ila mtu mmoja mwenye nguvu kupitia nguvu za giza aliwafunga wana wa Israeli utumwani kwa zaidi ya miaka 400. Ukitaka kujua kuwa uko kifungoni na upaswi kukaa hapo, sio mahali pako, ni vile ambavyo unachukia hali ulionayo. Unauchukia umaskini lakini umekung'ang'ania. Unayachukia hayo magonjwa lakini yamekung'ang'ania. Unachukia hali ya wewe kukataliwa, kuonewa, kuteswa, lakini ndio tumwa na Mungu kukutoa mahali pasipokupasa wewe kuwepo. Mungu alimwambia Musa, tazama ninakutuma utakwenda Misri ukawapandishe watu kutoka katika nchi ile ya utumwa, kisha pana nchi njema iliyojaa maziwa na asali. Acha kulia kwa sababu Mungu amekuonea huruma. Neno hili ninalolisema litapenya ndani ya misingi ya madhabahu za kuzimu na kuzibomoa hizo madhabahu, na madhabahu ya kiungu itajengwa ndani yako, na kuanzia leo utaruhusiwa kufika kwenye maisha unayotamani ungeyafikia. Petro, Sila walikuwa gerezani, Paulo na Sila gerezani, lakini malaika wa Mungu alipoingia ndani ya ile nyumba, lile gereza, akawaambia mko huru kuondoka. Biblia inasema walipoinuka, milango ya gereza ilifunguka yenyewe, wakatoka nje ya gereza. The same Petro alikuwa gerezani pia, na Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea, akampiga paja, akasema amka uende. Petro akumwambia yule mtu kuwa nimefungwa, nitamkaje? Alilifahamu lile neno kwamba ni neno lililoweka kila kitu kwenye dunia hii, yaani neno la Mungu. Alipoamini vifungo vikamwacha. Nataka uamini leo, nitakapotamka juu ya hali yako, vifungo vitakuachia, maumivu yatakutoka, afya yako itarejea tena, na familia yako itauona wokovu wa Bwana.
Haijalishi umeteseka kwa miaka mingi kiasi gani na ni nani aliyekutesa, ana nguvu kiasi gani kuliko wewe mwenyewe, kuliko wasaidizi wako, kuliko kila kitu, but yuko Mungu aliye juu ambaye ameumba hivyo vinyamkela vyote, ana uwezo tu akavituliza kwa dakika moja visiinuke tena kinyume chako kwenye maisha yako. Liamini hili neno ya kwamba ni neno la Mungu linakuja kwenye nyumba yako. Tafakari sana, mwaka huu Mungu amekupenda kwa namna ya pekee kwamba ameanza na wewe, anazungumza na wewe na anatabiri juu ya kila hali inayokusumbua. Leo sio kesho. Leo majini, mashetani, mizimu, kila uonevu ulio ndani yako utakuachia mara moja. Umemezwa na kitu ambacho kinatesa maisha yako. Unajua hata Yona alipomezwa na samaki aliishi pale samaki anataka. Samaki akipiga mbizi, Yona alijikuta amepiga mbizi. Samaki akienda pwani ya bahari, Yona alienda ng'ambo ya bahari, pwani ya bahari. Vile vile kuna nguvu inaweza ikameza maisha yako na ikawa inayaendesha. Unatamani kula vizuri, unajikuta unashinda na njaa. Kuna nguvu ya umaskini imekusogeza mahali ambapo yenyewe inataka uwe. Mtu yeyote ambaye hapendi hali aliyo nayo leo atawekwa huru. Imeandikwa, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka ninyi huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo inuka sasa kwa neno hili, na hili neno ndio kweli. Yesu alishasema maneno haya, alisema Bwana uwatakase kwa hii kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ni kweli. Ukilipokea kwa imani, lenyewe litaumba tena hatima yako. Nani aliyekuambia utakufa? Si ni mtu aliyezaliwa na mwanamke? Biblia inasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Na Mtume Paulo anasema waziwazi kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Ukiamini maneno haya ninayokueleza leo na ukayapokea kama ukombozi kwenye maisha yako, yatafanyika kuwa baraka sana na ukombozi kwenye nyumba yako. Kama una wagonjwa hapo nyumbani, au wewe mwenyewe unaumwa, una matatizo, una madeni, una misukosuko, una maumivu na uchungu moyoni, lisikilize neno la Bwana leo. Mungu anaenda kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida, na tutapata shuhuda papa hapa leo kwamba nilikuwa hivi, imekuwa hivi. Kama mtu amepoza, una vipofu, una mabubu, una watu wenye wanaoumwa, wapo ambao hawezi kutembea, wapo ambao wamevunjika migongo na kadhalika. Wote wakusanyeni hapo pembezoni mwa redio. Sauti hii itawaponya katika jina la Yesu. Ndiyo, naona wa Bwana anaachilia uponyaji kwako. Ninaona familia zilizoharibikiwa. Ninaona watoto wako wamegawanyika. Ninaona magonjwa yasiyo ya kawaida yameshikilia maisha yako kwa muda mrefu. Ninaona uvimbe, ninaona kansa, ninaona mateso ya magonjwa mabaya sana ndani yako. Andaa tu maji hapo uliokuwa nayo, utapona, maana nauona mkono wa Mungu. Ninaona watu wenye huzuni, natabiri usilie tena. Bwana anakwenda kuchukua nafasi, na wewe utauona mkono wa Bwana juu ya maisha yako, wala usiogope tena.
Nauona mwangaza, nuru iking'aa tena kwenye njia yako ya mafanikio. Biblia inasema usiogope kwa sababu ya maneno yao. Hakuna maneno uliyowahi kunenewa ambayo yanaweza yakazaa matunda kuanzia leo. Ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako cha thamani sana, watu hawakijui, na tabiri kitaonekana sasa, wataijua thamani yako. Wow. Yes, Lord God. Tumefika mahali sasa, nataka kuruhusu nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi. Dakika hizi chache nilizonena juu yako zinatosha kukutia imani kwamba tunaenda kupokea uponyaji sasa hivi, kuondoa kila laana, magonjwa, mateso. Panahitaji imani ya kuamini neno na vyote iko hapa. Unayo imani tayari, ninalo neno alilonipa Bwana kwa ajili yako tayari. Kilichobaki ni kuchoma msitu wa mateso. Amini, amini nakwambia, leo ni zamu yako kutoa ushuhuda. Yako mambo kadhaa yatatokea nikianza kuomba. Wapo watu watagawa na mapepo yatawatoka. Wapo watu wataanza kutapika nikiwa naomba. Wapo watu watasikia hali isiyo ya kawaida inatokea kwenye mwili wako, miili yao. Wengine unaweza ukaona amelipuka anakimbia, mkamateni atulie hapo na mtamnyunyizia maji ambayo nitayaombea. Zipo ishara zisizo za kawaida ambazo zinatokea. Wapo wengine ulikuwa unadai madeni yako, ni mtu ambaye umekata tamaa. Ndani ya programu hii ya ibada, nikiwa ningali bado naomba, mtalipwa madeni yenu. Utaona tu mwamala kwenye simu yako, kwa sababu kila kinachokataa kuja kwako kimeshikiliwa. Kuna mtu mwenye nguvu kuliko wewe ameshikilia kilicho chako. Nikituma neno la Mungu kwako likakupa wewe uwezo wa kiungu, litavuta mema yote yaje ulipo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jiandae, na wakati unajiandaa, tunaanza na zoezi la kutuma sadaka kwanza kabla hujashikilia maji yako. Ingia kwenye simu yako, fanya muamala, tuma sadaka kwenye namba 0742 12 12 12, namba ambayo leo tutaitumia kwa ajili ya shuhuda hapa badala ile ya 14. Kwa hiyo nimeona utume sadaka yako kwenye namba hii kwa sababu ndio namba ambayo nitaitumia kuruhusu upako kuja kwako. Na kwa hiyo nikiona meseji ya sadaka yako hapa, mbingu zitakuwa zimeona na zitaruhusu baraka kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana, weka moyo wako kwenye madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji saa hii kwa kutuma sadaka yako ambayo itaongea na wewe. Sadaka, wana wa Mungu, inanena. Biblia inasema sadaka za Kornelio ziliongea na Mungu, zilikumbusha Mungu kuhusu maisha ya Kornelio. Sasa usione kazi kutuma 10,000, usione kazi kutuma 5,000 yako, 2,000, 1,000, hata 500, hata 300,000, hata milioni. Tuma kwenye namba 0742 12 12 12. Baada ya kutuma hiyo sadaka, Shikilia maji yako na Mungu atatuma nguvu yake kwako, na miujiza isiyokuwa ya kawaida itatokea. Hii ndio siri ya kubariki. Na ni mfumo Mungu aliweka kwamba watu watampa yeye sadaka zao kupitia masihi wa Mungu, manabii na makuhani. Na ukifanya hivyo, mbingu zinafunguka saa hiyo hiyo na kukupa wewe kila kitu unachokitaka. Tuma hiyo sadaka. Hii ni ibada ya live. Kwa hiyo unatuma live hapo ulipo, na mimi nitasoma meseji yako hapa kama nitaruhusiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini sadaka yako ni ya muhimu kabisa, itume kwenye namba 0742 12 12 12. Ukishaituma tu, jiandae kuyaona maajabu. Uwe na madeni ya utayalipa. Wawe watu unawadai watakulipa. Kesi za milasi, kesi za mashamba, matatizo ya kutokuwa na amani kwenye familia, hali yoyote ya kuchukiwa, kukataliwa, biashara kukwama, unakuwa unafanya biashara ziendi, labda mwaka huu kwako ni mzito sana, na ndicho nilichokiona. Tumeanza mwaka huu kwa mapambano sana, ngani kwa mashangilio. Sadaka ulionayo kidogo ukiitoa inafungua milango ya baraka kwako, ili usije ukapitia mahali pagumu tena. Kwa hiyo usisite kuingia kwenye simu yako kutuma hiyo sadaka, na Mungu atakubariki sana. Tuma kiasi chochote ulicho nacho kabla sijaanza hiyo ibada. Kuna wimbo mzuri sana hapa unawekwa sasa hivi watenzi, na mimi naenda kuomba wakati nasubiria sadaka yako ikamilike, kwa sababu hiyo naomba kila mtu ashike simu anayoitumia kutuma sadaka. Kama ulikuwa bado unafanya mamala, acha kwanza, shika simu mkononi nikutabilie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii simu mtu huyu ataitumia kubonyeza kwa vidole vyake mwenyewe. Namba zote atakazobonyeza zitakuwa na lengo la kutoa sadaka katika ufalme wako. Ile sadaka atakayoiweka, e Bwana wa neema, Mungu wa haki na Mungu wa baraka, kamwongezee zaidi na zaidi na zaidi. Kama ametuma 2,000 ina sifuri tatu, ongeza sifuri zaidi na zaidi mara 100. Kesho na kesho kutwa akavune milioni 2, akavune zaidi ya hapo. Aliyetuma 10,000 mzidishe, aliyetuma 70,000 mzidishe, aliyetuma 700,000 mzidishe, aliyetuma 7,000 mzidishe. Baba, zidisha, zidisha. Naomba upako wa kuzidisha kwa kila mmoja. Mwingine anatuma, anasema neno moyoni, ninatuma sadaka hii, naomba Mungu asikie magonjwa yangu mwaka huu yaishe hapa. Mwingine anatokwa na damu saa hii. Ukituma, Bwana anakwenda kukuponya papo hapo, hutalia tena juu ya hilo tatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, sadaka yako imebarikiwa na imekubaliwa. Anza kuituma sasa. Kwa hiyo anza kutuma hiyo sadaka kwa namba 0742 12 12 12. Wakati wimbo huu unaendelea, kamilisheni jambo la sadaka, alafu tuanze miujiza. Mabalozi wangu mnaosimamia ibada hapo, wahamasisheni watu wenu watume hizo sadaka vituoni, waambieni watoto wa nabii, nyinyi viongozi mlioko madhabahuni, watoto wa kiroho watume sadaka kwa Baba, na mbingu zitanena mema leo. Miujiza itakayofanyika leo haitakuwa na mfano. Kwa kabla sijaanza kuruhusu miujiza itendeke hapo, nataka watu watume sadaka, wimbo huu ukiwa unaendelea. Baada ya maombezi na miujiza, tutaruhusu simu kwa ajili ya shuhuda. Asante.
105.1 Nuru FM, sauti ya uponyaji.
Toshae akinija unipendae kona bilia shae unipendae kona kimbilia we utoshaye akinijia. Hallelujah. Oh,
105.1 Nuru FM, sauti ya uponyaji.
ndae kona kimbilia Yesu unipendae kwako na kimbilia. Thank you. Naam, asante sana kwa wimbo mzuri sana kwamba tumekimbilia kwa Bwana Yesu. Nina washukuru sana watoto wa Mungu ambao mmetuma sadaka zenu na ninyi ambao mnaendelea kutuma, kwa sababu bado miamala inaingia na tunatarajia kwamba watu wote watoe sadaka ndipo tuanze kufanya ibada ya miujiza. Ningependa tupate wimbo mwingine tena wa baraka wakati tunasubiri watu wakamilike, kwa sababu naona bado message ni nyingi sana za sadaka. Kwa kweli sikutegemea kwamba watoto wa Sauti ya Uponyaji mna moyo imara kiasi hichi. Naona message nyingi sana, zaidi ya miamala 100 inaelekea 200 bado naiona hapa mnatuma sadaka mbalimbali, wengine 1,000, wengine 10,000, wengine 20,000, wengine mia, sijaona chini ya 1,000. Ya huyu hapa na yes, naona sadaka nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu message bado zinaingia, naomba niwape nafasi tusikilize wimbo huu, tukusanye sadaka zote. Hata kanisani muda wa sadaka huwa tunaweza kuimba watu tukawapa muda wa kumtolea Mungu, kwa sababu nitakapoanza kazi ya miujiza nataka kila mtu awe tayari, dhamiri yake namwambia ameshamaliza utaratibu wa kutoa, sasa anasubiri muujiza. Karibu. Tuma kwa namba 0742 12 12 12. Lakini nashukuru kuna wengine mmetuma kwa ile namba ya 14, mmenitumia message hapa vema. Namba iliyoko studio kwa sasa ni 0742 12 12 12. Mungu awabariki sana. Tuendelee kutoa.
Nanena mema, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Oh. Inanena mema, inanena mema, Yesu inanena mema, inanena mema, nena mema, mema, Yesu inanena mema, oh, nanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, nena mema, unanena mema, inanena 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 mema, oh, inanena mema, ye inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Haleluya, inanena. Msikilizaji wangu mahali ulipo na mtazamaji wangu, libarikiwe jina la Bwana wa majeshi kwa sababu ya neema aliyokupatia siku hii ya leo, na umeweza kunyosha mkono wako na kuitoa sadaka yako kwa moyo wa neema na imani. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Bwana akapewa baraka. Kwa imani Ibrahimu alimtoa mwanawe wa pekee Isaka kuwa sadaka kwa Bwana, naye akapata baraka. Kwa imani Kornelio alimtolea Bwana na alifanikiwa sana. Nawe umetoa, ninakutabilia ya kwamba Bwana akuweke kwenye orodha ya watu watakaobarikiwa sana katika maisha yao kupitia sadaka unayoitoa. My God, my Lord, my Jesus. Sasa pili, upako wa Roho wa Mungu ushuke kwako kila mmoja wetu ambaye anafuatilia ibada hii ya uponyaji live, ashike sasa maji yake mkononi mwake. Mabalozi wangu, naomba waambieni watu wenu, kila mmoja ashike maji mkononi. Wachungaji na manabii mnaosimamia makundi mbalimbali, saa hii watu washike mkononi maji walioyaleta na kwenda kutangaza neema.
Jehova Mungu wangu wa mbingu na nchi, mfalme mwema uliyeumba kila kitu kwa neno lako, mtumishi wako nasimama hapa kwa jina lako. Nimezungukwa na watu wenye matatizo mengi magumu sana, na wameweka tumaini kwako, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako, nimewaambia haya. Hawapo hapo wananisikiliza kwa sababu yangu mwenyewe, bali ni wewe uliyenipeleka kwao. Wana hakika ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu wao, na kwa hiyo hakuna neno nitakalolisema ambalo halitazaa matunda kwao. Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, jemedari wa vita ambaye hujawahi kushindwa wakati wowote, umekubali siku ya leo kuwapa ushindi watoto wako dhidi ya maadui zao. Wanao maadui wanaweza kuwa ni magonjwa, maadui zao wakawa ni mateso, ni umaskini, ni hali ya kukataliwa, ni hali yoyote ya kukosa kazi, kibali na kadhalika. Lakini wanayo maji ulioniambia niwape amri ya kuyashika. Nataka nitangaze sasa katika jina la Yesu, maana nimeiona mamlaka ya Jehova imekuja juu yangu. Shika maji yako mkononi na kwenda. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maji yako pokee upako katika jina la Yesu Kristo. Rabasanda bakanta poria debeseke kanto roboseke ya makanta rabaseke ya bako roboseke ya makanta poria daba. Na tabili amani ya Kristo, uwepo wa Bwana, neema ya Kristo, uwepo wa Mungu kila mmoja. Hayo maji uliyoyashika mkononi mwako yanageuzwa kuwa kitu tofauti kuanzia leo. Yule aliyebadili maji ya harusi ya Kana yakawa divai yuko hapa leo. Yule aliyebadili maji ya mto Jordani yakawa uponyaji wa ukoma wa Naaman yuko hapa leo. Yule aliyegeuza maji ya birika la Siloamu yakamponya kipofu na wagonjwa wengine yuko hapa leo vile vile, kwa maji yako uliyoyashika mkononi mwako. Halitabadilika neno hata moja. Itathibitika ya kwamba yeye ndiye Bwana, kwa sababu yeye huyathibitisha maneno ya mtumishi wake. Pona siku ya leo, utaondoka kwenye mateso siku ya leo, utaondoka bifu siku ya leo, utaondoka kwenye dimbwi la kuonewa na wachawi siku ya leo. My God, my Lord, chukua huo upako wa kukukomboa, maji yako yachukue nguvu, yachukue uweza kwa jina la Yesu. Tangu sasa uponyaji wa kiungu upenye kwenye maji yako. Naona umeanza kuona dalili isiyo ya kawaida. Je, kuna mtu anasikia nywele zinasisimka? Kuna mtu anaona mbio? Kuna mtu anaona anaishiwa nguvu? Kuna mtu anaona dalili isiyo ya kawaida juu yake? Kuna mtu anahisi mlipuko ndani ya moyo wake? Basi nguvu ya Mungu imeshuka saa hii. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, maji yako yachukue hiyo nguvu, chukua hiyo nguvu, chukua hiyo nguvu. Power in the name of Jesus. Tayari maji yamechukua uwezo. Kunywa mara saba. Mwezi uliopita mlikunywa mara tatu, sasa ni mara saba. Na hesabu moja, kunywa kidogo, rudia mara ya pili, rudia mara ya tatu, rudia mara ya nne, rudia tena mara ya tano, rudia mara ya sita na mara ya saba. Ukisha kunywa mara hii ya saba, chukua maji yako ya hifadhi mahali salama. Kama mmekusanyika, hakikisha unafunga, kama ni chupa yako yafunge kabisa mahali salama.
Tunaanza kuwasha moto ambao kila kilichojificha ndani yako toka. Naona nyoka wengi sana katika maono, naona vinyoka nyoka vingi, nyoka wengine wakubwa, naona wanatoka ndani yako. Kwa hiyo inaonyesha watu wengi mmefungwa na magonjwa yaliyoletwa na wachawi. Wengi mambo hayaendi, kuna vinyoka humo ndani vimewekwa vingi mno. Naona katika ulimwengu wa roho nyoka wanakimbia. Baada ya kunywa maji, tumbo lako linachemka, hayo maji yanageuka kuwa roho, yanaondoa mizimu, yanaondoa uchawi, yanaondoa laana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nguvu za giza, wewe nguvu ya magonjwa, nguvu ya kupoza, nguvu ya uwete, nguvu ya upofu, nguvu ya ukimwi, nguvu ya magonjwa, nguvu ya kukataliwa, toka nje ya mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mafarakano kwenye familia yako, roho ya kukataliwa, roho ya kushindwa, roho ya magonjwa, roho ya kuota ndoto mbaya, roho za wafu, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo, mwachie huyo mama, huyo mwanaume, achie hao watoto na kuamuru kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, fire in the name of Jesus. Yes Lord, naiona nguvu isiyokuwa ya kawaida ikitembea juu yako. Kama mlikuwa na wagonjwa ambao hawawezi kabisa kusimama, waambieni wasimame sasa, sasa wanakwenda kutembea. Oh my God, my Lord, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus. Natabiri, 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 natabiri natabiri nguvu ya ukombozi. Chukua uponyaji, chukua uponyaji, chukua uponyaji. Naona kuna watu unaanza kusikia kichefuchefu, usijizuie, tapika. Kuna roho zinatoka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Majoka ya kuzimu na nyoka wa kuzimu na vijoka vya kuzimu, natamka kwa jina la Yesu, kila nyoka, kila uchawi uliowekwa ndani yako kuachie mara moja. Funguka uwe mzima. Ikiwa ulikuwa unaumwa sana kichwa, unapona sasa hivi. Unaweza ukachukua hayo maji ukanawa au ukajinyunyizia. Saa ya uponyaji inaendelea. Natamka ugonjwa ukuachie mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Rabosekete popopopopo rima kantarabasaka. Chukua uponyaji kwa jina la Yesu. Chukua kuinuka kwa jina la Yesu. Hao wanaolipuka mapepo wanyunyizieni maji, kama wapo kwenye balozi zetu au wapo kanisani, kemea hiyo pepo watumishi, mabalozi kemeeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini, wewe pepo, wewe uchawi, wewe mizimu, toka nje, toka nje. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, toka uende ulikotoka. Aliyekutuma namjua, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kawaingie watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wa wachawi mliofundishwa uchawi, mtabeba uchawi wa wazazi wenu kwa jina la Yesu Kristo. Yawarudie, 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 yawarudie kwa jina la Yesu Kristo. Hapata kuwa na kifo wala mauti juu yako. Nimeona uwepo wa Mungu umeshuka, nimeona nguvu za Mungu zimeshuka, watu wamepona, watu wanafunguliwa. Sasa nataka mniambie kinachoendelea huko. Maajabu mengi yasiyokuwa ya kawaida kila mahali yatatokea. Utaona watu wanaunguruma hapo kama simba, wengine wanatoa milio ya nyoka, wengine wanakimbia wanarukaruka.
Nipigieni simu ili niwasaidie haraka sana. Lakini wagonjwa mliokunywa maji mmepona, pigeni simu. Wengine mlikuwa hujanywa bado, kunywa hayo maji sasa hivi mara 7. Wengine jinyunyizie au paka sehemu yenye uvimbe, uvimbe utafutika papo hapo, maana unauona uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida umeshuka hapa kwa ajili yako. Tafadhali piga simu namba 0742 12 12 12, uniambie nabii, hapa kitu kilichotokea ni hiki na hiki, halafu nikupe tafsiri na kukutabilia mema. Usipige simu maombezi, piga simu kutoa ushuhuda. Nini kisicho cha kawaida kimetokea kwenye Uponyaji Live? Halo, habari yako?
Halo, Salama kwema.
Kwema, naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na Masai kutoka Ngerengere.
Ya, nini kimetokea hapo kwako?
Nilikuwa nasikia miguu inauma wakati naomba, nikawa nimekunywa maji. Nashukuru Mungu, nasikia miguu sasa imeachia.
Hongera sana, Mungu amekubariki. Sasa hatua zako za maisha zitakwenda vizuri. Hiyo miguu iliyokuwa inakutesa ilikuwa ni miguu ya kuharibu biashara zako, ndio maana maeneo mengi unaokwenda ulikuwa unakosa pesa. Sasa utafanikiwa.
Nashukuru.
Hongera sana. Halo, tunaenda spidi, simu ni nyingi. Habari yako? Ina naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na kutoka nane nane.
Jambo gani lisilo la kawaida limetokea hapo kwako, Neema?
Namshukuru Mungu, nimetoka kazini, kichwa kilikuwa kinaniuma sana, ila nilivyokunywa yale maji nikawa nimejinyunyuzia, sasa hivi kimenyamaza kabisa kabisa.
Hongera sana mama, Mungu akutunze na akupe amani. Jambo kubwa ninalolisikia ndani ya moyo wangu, umekuwa huna amani kwa muda mrefu. Chukua furaha kuanzia sasa.
Amina baba.
Aya,
Halo,
habari yako?
Salama, habari za hapo?
Safi. Tulikuwa na ibada live hapa ya uponyaji. Nini kimetokea kwako?
Mimi na shida moja hivi.
Hapa tutatui shida, tulishazitatua, tunataka ushuhuda. Ukinieleza shida hapa na ikata simu yako papo hapo. Shida nimezitatua kwenye maombi, na kama una maji yako mkononi endelea kuyatumia, si unayo? Utaona muujiza sasa hivi, bado wingu la upako linatembea. Namba ya ushuhuda ni 0742 14 no 12 12 12. Halo,
Hayo chako mtumishi.
habari yako? Pole, simu ni nyingi, kwa hiyo niko hapa napokea kwa haraka haraka na kukata kwa haraka. Kama ulichelewa kuombewa na una matatizo kama wewe yangu aliyetaka kueleza shida yake, subiria hapo, nitafanya maombi tena mwishoni na wewe utapokea baraka. Lakini kwa wewe uliyeshiriki ibada hii ya uponyaji live, muhimu sana uwe nasi. Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
habari yako?
Salama.
Anaongea na nani? Uko wapi?
Naitwa Asma tokea Chalinze.
Nini ambacho Mungu amefanya juu yako?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kinauma sana, ila baada ya kutumia maji nashukuru Mungu nimepona.
Hongera mama, Mungu akupe ulinzi, usipate hiyo shida tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Aya, 0742 12 12 ni namba ya ushuhuda. Niambie uko wapi na nini kimetokea hapo. Hata kama ni jambo liko linaendelea hapo, tuambie hapa kinaendelea kitu hichi na hiki, kusaidia papo hapo. Hiki ni kipindi cha uponyaji live kwa ajili yako, na Mungu anaenda kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Ushuhuda wako na Mungu atakubariki sana. Msikilizaji na mtazamaji, kila jambo linawezekana, ni imani yako. Ukiamini Mungu anajibu. Nimetumia muda mfupi sana kuhubiri ili nitumie muda mwingi kuombea na watu, na kweli Mungu amefanya vitu. Habari yako?
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Pole, naomba uongeze sauti yako. Halo.
Nakusikia mtumishi.
Naam.
Ulivyoniombea nimetapika.
Pole sana. Piga simu kwa namba 12 12 12, tupatie ushuhuda nini Mungu amefanya kwako katika ibada hii ya uponyaji live moja kwa moja. Halo, habari yako?
Nzuri, kwako mtumishi.
Nzuri. Naongea na nani?
Na Boke Jackson Marwa, niko Kibaha Vihiga.
Oh, karibu sana. Nini ambacho Mungu amefanya kwako hapo?
Namshukuru Mungu, nilikuwa niko kwenye maombi baada ya kuhubiri, kabla ya kuombea maji nikaanza kutapika, nimetapika sana.
Hongera sana mama, hiyo ni dalili nzuri kwamba Mungu amekufanyia ukombozi. Kwa hiyo kama kulikuwa na nguvu za giza zinazoharibu amani yako, shughuli zako, Mungu ameshaondoa. Sasa utaiona furaha kwenye familia yako.
Amen. Mungu akubariki.
Asante mama yangu, pole pia kwa yote uliyoyapitia. Haya, habari yako?
Salama baba, barikiwe baba.
Amina mama, uko wapi?
Unaongea na Margaret kutoka Kibaoni.
Mrs. Ngai Margaret,
SI.
miaka mingi hatujawahi wasiliana, lakini sauti inaniambia wewe ni mtoto wangu mpendwa sana.
Ndiyo baba, ni kweli.
Karibu mama.
Asante. Mimi nilikuwa nimeumwa mguu, lakini sasa hivi naona yani iko salama.
Ah, hongera, umekunywa maji ya uponyaji.
Ndio, nimekunywa baba.
Basi nakuombea na Mungu azidi kukubariki na kukuzidisha.
Amina,
Asante, tafurahi kukuona kwenye kongamano binti yangu.
nitakuja baba.
Asante sana. Halo,
Halo,
habari yako?
salama, habari?
Sauti yako iko mbali sana.
Halo, nakusikia.
Naam, karibu. Mungu amekufanyia leo.
Mimi namshukuru Mungu amenilinda kwa kweli. Niliposikia maombi
Ndio.
nimepona kabisa. Yaani hapa nilikuwa mwili ulikuwa umechoka.
Oh,
Sasa hivi namshukuru Mungu na nguvu za kutosha kabisa, napasha kabisa, naweza kupiga hata mpira.
hongera sana na Mungu aendelee kukutunza.
Asante mtumishi.
Aya. Halo,
Halo.
uko wapi ndugu yangu?
Bwana, niko Mvomero.
Nini kimetokea kwako leo?
Kama kuna kitu bado kiko kifuani hapa.
Chukua maji, weka mdomoni.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu natamka kuanzia leo kitu kilichobakia kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tema hayo maji,
Na
tema maji hayo umekunywa.
nimekunywa.
Haya, chukua mengine, weka mdomoni, sukutua, alafu tema. Tayari hiyo kesi imeisha. Pole sana.
Baba, na hapo nasumbuliwa na macho.
Huoni,
Sioni kipo.
huoni kabisa.
Sioni, na sioni. Nilienda hospitali wakaniambia nina pazia limeshuka, kwa hiyo ndio hivyo nipo tu hapa nyumbani.
Usihofu, uko kutapika ni kufunguliwa. Kwa hiyo hayo maji yaliyopo yaliyobakia, nawa usoni.
Naam.
Baada ya dakika 5 unipigie uniambie nini kinatokea.
Sawa.
Pole sana mwanangu. Halo,
Halo baba.
naam, naongea na nani?
Halo.
Ya, nazungumza na nani? Uko wapi?
Unaongea na Suzana Eric hapa Daniel Juma.
Mungu amefanya nini kwako?
Mungu ametenda, yani nilikuwa najisikia nani mwili unasisimuka.
Ndiyo.
Vile mwili vile umesisimuka ndio nikadondoka.
Ah, hongera, mapepo yamekuacha sasa, utakuwa huru na mambo yako ya.
Asante.
Hongera sana mwanangu. Habari yako?
Safi.
Uko wapi?
Niko Rufiji. Ilikuwa maombi ya maji yamenipita, nimeenda kurusha sadaka, nimerudi maombi ya maji yamenipita. Naomba uniombee maji.
Ulienda kurusha kwa wakala?
Nilikuwa sina kwenye simu.
Pole mama. Basi shika maji niyaombee, nikuombee kwa sababu ninaheshimu sadaka uliyoitoa.
Asante. Asante.
Sasa kama kuna watumishi ambao au kuna watu ambao walichelewa wamebebwa na hii sadaka ya huyu mama.
Ndio.
Umeona nguvu ya sadaka?
Yes.
Yeye alikuwepo, hakujua mambo ya sadaka. Aliposikia akaenda kwa wakala kuweka hela ili atoe sadaka, amekuta maombi yamekwisha. Kwa nini tusiyarudie?
Kweli.
Sasa amewabeba na wale wengine. Kwa hiyo kama umechelewa na ulikuwa hujatoa sadaka, pia itoe sadaka kwa namba 0742 12 12 10 na kwenda kuomba. Mama, shika sasa maji yako. Hii ni ibada kwa ajili yako, kwa sababu ya sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu napeleka maombi Rufiji kwa huyu mama na kwa wengi waliochelewa ambao hawakupata miujiza. Ule upako wote wa maombi ya mwanzo ulioshuka na kuponya watu wengi ushuke na kumponya huyu mama na wengine wote walioshiriki ibada hii leo. Natabiri kwa jina la Yesu, kila nilichokuomba Bwana kitokee kwako. Natamka uponyaji, natamka baraka, natamka mafanikio, natamka kustawi. Maji haya yachukue nguvu ya pekee saa hii na kuruhusu wema wa Mungu kutokea kwenye maisha ya huyu mama na miujiza ya uponyaji, pamoja na kumrudishia familia yake ambayo ibilisi anaisambaratisha kwa migogoro. Natangaza sasa, ndugu zako mliozaliwa pamoja watakuja pamoja. Naona familia yenu ni watu wa kugawanyika, kila mtu na lake. Bwana atawaleta katika amani. Naona familia yako una mzigo nayo, unaomba sana kwa ajili ya maisha yako ya ndoa, basi Mungu akukumbuke, ajibu maombi yako. Mungu abariki uzao wako, Mungu abariki kazi zako, Mungu abariki malengo yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayotesa na kuonea ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hayo maji utakunywa mara 7, na baada ya kunywa maji hayo kuna jambo Mungu atafanya kwako hapo. Halo? Halo, habari yako?
Halo. Salama, shikamoo.
Marhaba, naongea na nani? Uko wapi?
Unaongea na Neema Masai kutoka Morogoro vijijini.
Habari ya huko Rema?
Ni nzuri baba, ila mimi mwenyewe nimetuma sadaka, lakini nilikuwa njiani nikawa sina maji na maombi yameisha.
Ah, lakini si umesikia hata maombi haya ya pili? Wewe haya.
Lakini nilikuwa njiani ndo nimekaribia mtoni.
Haya, meza mate yako mwenyewe mara 7. Ukifika mtoni ukichota maji, utarudi mtoni sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi tu ndo nataka niingie na kutoka.
Haya, kachukue maji. Ukishaweka tu mikononi mwako, yatabilie mema hayo maji. Haya maombi bado yako hapo yanakufuata. Haya.
Ah.
Halo.
Halo baba, ubarikiwe.
Amina, nazungumza na nani? Uko wapi?
Unaongea na Mariam Juma kutoka kituo cha Changarawe Mzumbe.
Karibu.
Asante baba, nimeona Mungu amenitendea baada ya kunywa yale maji.
Amekutendea nini?
Yaani sehemu hizi za mgongo zikawa kama kuna nyonga hivi imeshika.
Wow. Basi Mungu amekufungua. Hizo zilikuwa ni nguvu za giza. Kuanzia sasa mambo yako yatakuwa sawa.
Amina baba, nashukuru. Mwingine huyu hapa baba, tupo wengi hapa.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, habari ya huko?
Salama tu baba, hapa tuko Changarawe. Kwa hiyo hapa mimi mwenyewe nilikuwa na kichomi, kwa hiyo baada ya kunywa yale maji kichomi kikaacha.
Hongera sana mwanangu, Mungu atakupa ushindi na hautapata shida hiyo tena.
Amina baba, tupo wengi, mwingine huyu hapa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina mwanangu, habari ya hapo Changalawe?
Salama. Kwa jina naitwa Angela Joseph. Mimi nilikuwa nisikia ganzi na inanikamata sana kichwa, lakini si jambo sasa hivi baada ya kutumia maji.
Ndiyo. Hongera wanangu, Mungu akutunze awabariki, na natiwa moyo sana na Changalawe.
Amina. Mwingine huyo.
Ubarikiwe baba.
Hongereni, naona mmekusanyika vya kutosha.
Amina. Baba, tumekusanyika wengi.
Sasa kama mmepona wote, inabidi washuhudie wachache.
Amina.
Asanteni sana. Nani wewe, nini Mungu amekufanyia?
Mimi naitwa Yusa Ogati kutoka kituo cha Changalawe. Mungu amenitendea, tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini naona sasa hivi limeniachia.
Oh, hongera sana. Mungu amekusikia na utakuwa salama.
Amina baba.
Asante sana.
Amina.
Aya, sasa mko wengi jamani, niwape nimpe mmoja.
Baba, yaani tunatamani wote tuongee.
Natamani wote muongee. Haya, muongee kwa pamoja. Sauti,
Haya baba.
sauti,
Barikiwe baba.
sauti, sauti ya uponyaji. Unajua wanasema sauti, wanasema ya uponyaji.
Yeah.
Sauti ya uponyaji ni sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Hongereni, Mungu amewasikia. Naomba tuende kituo kingine. Wana furaha kweli kweli.
Mm.
Asanteni sana, asanteni sana.
Wow, inatia moyo kwa kweli.
Ni kweli, ni baraka sana.
Mm. Mm.
0742 10 na
2 12 12.
halo, habari yako?
Halo.
Habari.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Amina, naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na Grace Kibaha Mlandizi.
Mlandizi.
Ndiyo.
Nini ambacho Mungu amefanya hapa kwako?
Naumwa magoti sana. Hapa naumwa maji.
But nimekukosa mama. Pole mama, pole. Sehemu uliopo mtandao wa shida, naomba ukipata nafasi kaa sehemu nzuri upige, na Mungu asikie kilio chako. Ni wakati wa shuhuda.
Mm.
Kipindi hiki mnakihitaji Recho.
Madhabahu ya sauti ya uponyaji nyumbani mwako.
Oh, hongereni sana. Mimi nimekipa jina jipya la Uponyaji Live.
Halo.
Halo,
Amen.
Mm. Sio mbaya.
habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, uko wapi?
Mimi hapa Asma natokea Kinyenze.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 9 ulipokopo naomba, nilikopo nasikia kizunguzungu, nilivyokunywa maji kizunguzungu kimeisha.
Ah, wow. Hongera sana.
Hongera sana.
Miaka 9 lakini ana imani kapokea muujiza. Hongera sana binti, sijui ni binti sasa, sijui kijana, lakini Mungu akubariki mwanangu. Halo,
Halo mtumishi,
naam,
ni mimi ambaye nilikuwa nasema kwamba na tatizo la macho.
ndio.
Baada ya dakika 5
Baada ya kunawa yale maji, nini kimetokea?
Ninaona kama kuna moshi mweupe hivi unapita kwenye macho kwa mbele, unapita hivi, unatoka kwa chini unapandisha juu, na
Ambapo kabla ya hapo ulikuwa unaona nini?
nani nilikuwa naona nani, huo mwanga haukuwepo, nani ile wingu halikuwepo.
Basi hiyo ni dalili nzuri sana.
Naam.
Nitumie si unaweza ukaandika message hata kama uoni.
Na baba yupo mtoto hapa.
Mwambie mtoto wako aniandikie message
Naam.
ili nikimaliza nipitie hiyo message yako, alafu nitaweka utaratibu wa kukuombea, ni Mungu anielekeze nikusaidie vipi.
Aha.
Kwani wewe umewahi kuja kwangu Morogoro au hujawahi?
Sijawahi kabisa.
Basi ni mwambie mtoto aandike meseji ya hiyo changamoto yako, tutaifanyia kazi, lakini ujiandae tarehe 7 Mungu anaweza akakufungua ukaona.
Tarehe 7.
Wameona vipofu wengi sana, naamini na wewe ni mmojawapo. Kama umeanza kuona mwanga, hiyo ni dalili kwamba Mungu amekubali.
Amina.
Pole baba. Halo, habari yako? Halo, punguza sauti ya redio.
Halo.
Punguza sauti ya redio au kaa mbali na redio. Mko wapi?
Niko Mlandizi Pwani.
Pwani. Jambo gani Mungu amefanya kwako hapo?
Nilikuwa naumwa mgongo, kiuno, alafu miguu ilivimba. Baada ya maombi na kunywa maji, miguu imenywea.
Miguu ilikuwa imevimba na mgongo ulikuwa unauma.
Eh.
Ulipokunywa maji miguu imenywea, imepona. Na hali ya mgongo ikoje?
Hali ya mgongo imepungua, ila miguu ndio imenywea kabisa.
Hongera sana mama, Mungu amekusaidia. Hayo maji yaliyobakia changanya na maji ya kuoga, utaenda utaoga na mgongo utapona kabisa.
Amina baba.
Asante mama. Naona Mlandizi tuna bezi sasa kubwa kabisa, kwa sababu simu za Mlandizi na Kibaha
Ni nyingi.
Na Bagamoyo.
nyingi, Bagamoyo.
Na Tanga.
Nikupeleke binti yangu we mchungaji kule, tukufungulie ubalozi.
Bagamoyo.
Ah, hata Mlandizi Pwani.
Wow.
Ni sawa pia.
Ah?
Ni sawa.
Ili mtu akikuuzi unaenda unalia madhabahuni. Halo,
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
habari? Amina, naongea na nani?
Unaongea na Grace Gaspar kutoka
Ha?
Naongea na Grace Gaspar kutoka Mlandizi Pwani.
Unaona sasa Mlandizi na wanatuita jamani.
Pwani.
Nini kimetendeka kwako?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa goti kwenye mguu, lakini baada ya kunywa maji na kupaka, naona sasa hivi maumivu yameisha, hapa kwa mbali sana.
Ndio. Hongera, hongera, hongera. Utapaka hayo maji yaliyobakia, hiyo kesi imeisha kabisa.
Amina. Na mume wangu alikuwa anasumbuliwa sikio linaunguruma, lakini sasa hivi anasema kwamba anasikia limeanza kufanya tu kwa mbali kwa
Naomba niongee naye.
Huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mwanangu, pole.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa toka mwaka 1916.
Ndio.
2016. Sasa mpaka sasa hivi hapa naona leo limeacha baada ya maji limeacha
Hongera sana, hongera sana. Naomba iweke hiyo simu upande wa hilo sikio. Sikilizia simu kwenye hilo sikio. Baba, katika jina la Yesu natamka uponyaji ukamilishwe katika sikio hili. Tangu sasa nimetabiri uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tayari umeumbika upya, hautapata shida ya sikio tena. Amen. Mmeshanisikia? Halo? Naona wametoka hewani. Halo? Halo? Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Halo?
Halo.
Habari?
Salama, kwema.
Kwema, anazungumza na nani? Uko wapi?
Nazungumza na Blandina kutoka Mlandizi Pwani.
Uko wapi? Habari ya Mlandizi?
Nzuri.
Hata nyie watu wa Mlandizi mnanitamanisha nije huko, naona mko wengi sana.
Amina, uje.
Nyinyi mmekusanyika kama ubalozi au uko mwenyewe?
Tumekusanyika familia.
Mko wangapi?
Tuko Ni wengi.
Pigeni makelele nisikie. Haleluya! Ngoja nipe kalamu niandike namba yao ya simu. Ngoja niandike namba yenu ya simu eh? Nitawapigia nikimaliza.
Haya, mimi miguu inaniuma.
Sawa, ngoja niandike namba yako kwanza. My God.
Haya. Asante kwanza.
Sio hii lakini. Yaani yenyewe imejificha huko. Sasa mnaweza kunitumia message baada ya kuwahudumia, si ndio?
Sawa.
Nikisha wahudumia tu mniandikie message kwamba nyewe ni familia fulani, mko Mlandizi. Nataka ni siku ninayokwenda Dar es Salaam
Amina.
nitawaambia mjikusanye nije niwabariki hapo nyumbani, kwa sababu tuna ile operation ya siku 90 tunafungua balozi za nabii kwenye familia mbalimbali.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nitaomba sana sana nipate hiyo namba yenu.
Amina baba.
Wow. Sasa wewe ukunywa maji
Nimekunywa.
lakini bado miguu inauma.
Eh.
Mtoto mdogo hapo wa miaka ya mdogo zaidi yuko wa miaka mingapi?
Miwili.
Haya, mwite huyo mtoto mweke kwenye miguu yako. Huyo ndo hana dhambi pale nyumbani. Akushike hiyo miguu, mwambie nshike miguu, akushikilie hiyo miguu sasa hivi inapona. Baba, katika jina la Yesu natamka hii miguu ipone sasa hivi. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tayari.
Amen.
Haya, simama, tembea tembea na simu yako, tembea tembea na simu yako. Unajisikiaje?
Inaachia.
Imeachia.
Yes.
Nataka makofi hapo nyumbani jamani. Hongera sana. Chukueni maji mengine sasa, kwa sababu mko wengi, kila mtu ana maji yake.
Ndio.
Na haya, kila mtu ashike maji. Natabiri uponyaji utembee kwenye maji yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mmoja apokee muujiza. Natabiri, natabiri, natabiri baraka kwa jina la Yesu, amen. Humo ndani kama wapo watu waliokuwa hawapati bahati ya ndoa, wanaenda kupata bahati ya ndoa mwaka huu.
Amina.
Kutakuwa na sherehe nyingi sana hapo nyumbani za furaha. Huu mwaka hapo ndani watu waliokuwa wanasumbuliwa na mambo ya kukosa kazi, kukosa hela, kwa jina la Yesu naingiza utajiri wa kudumu kwenye hiyo familia.
Amina.
Hapo ndani nakemea magonjwa, magonjwa hayatakuwa na nafasi ya kuingia hapo tena. Mungu wangu awatunze, awabariki, awainue sana sana sana.
Amen.
Namba yenu ni 06574216, nadhani ni sawa. Alafu mwisho hii 95. Haya, poleni sana, nimefarijika sana kwa ajili ya watu wa
Amina.
Mlandizi, nawapenda sana.
Amina.
Mtakuja, lakini msikose tarehe 7. Hongereni sana.
Amina baba.
Haya, tumepata ubalozi mpya wa Mlandizi, watu wamekusanyika, familia wakiwa wengi. Huo ni ubalozi tayari, lakini kubwa hii familia inayo imani.
Amen.
Nimewabariki, watafanikiwa sana.
Pamoja na mtoto wa miaka 2 asiye na dhambi.
Asiye na dhambi ambaye ameweka upako, si kwa mama, si kwa shangazi, si kwa bibi, watajua wenyewe, lakini na hakika uponyaji umeingia pale na yote niliyo yatakuwa.
Yatakuwa.
Amen.
Tukipata familia kama hizo pale Mlandizi, familia 10 ni mkutano tayari.
Amen.
Halo,
Halo, naweza kusikia mtumishi wa Mungu.
Amina, naongea na nani?
Naongea na Emmanuel kutokea Pwani.
Pwani.
Ndiyo, kweli mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa na ugonjwa wa macho.
Pwani sehemu gani kwanza nijue?
Pwani cha ng'ombe huku, ukitoka unapitia Chanika.
Sawa, wao unapitia Chanika, sawa. Na ulikuwa na shida ya macho na nini kimetendeka?
Kweli baada ya kunywa haya maji, na nilikuwa na tena na ubavu wa kushoto ulikuwa unaumia sana. Baada ya kunywa maji nimepona kabisa mtumishi.
Wow, hongera na Mungu akutunze usipate shida hiyo tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amen. Naomba niwatangazie watu wa Mungu kwa sababu muda nao unatupa mkono, tunahitaji kupata kitu.
Naam.
Hii ibada tabia yake ili iweze kuingia kwenye maisha ya watu, natakiwa watu wapate muda wa kutafakari sana. Sasa nini kinafanyika ni kwamba leo saa 3 kamili usiku tuna ibada ya madhabahu nyumbani kwako. Nitakuwa hapa kwa wote wanaonisikiliza saa hii saa 3 kamili, siachane na Nuru FM, utapata vitu ambavyo hujawahi kuhisi kwamba unaweza ukavipata.
Naam.
Nitakuwepo, lakini vile vile sadaka bado tunapokea kwa namba hii ya 0742 12 12 12. Unaweza ukatuma sadaka yako. Hii namba niliyohitaji hapa inatumika tu hapa leo saa hii. Tukimaliza haipokelewi, utarudi kwenye namba yako ya 0742 14 14 14 ambapo mtumishi wa Mungu Margaret ndo ataanza kuipokea kwa kuanzia leo na kesho. Kwa muhimu sana ujue kwamba kama una tatizo mweleze, atakuombea. Nimeshamwekea mikono, ana upako wa kuruhusu baraka kabisa za kiungu kwako. Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani?
Naongea na Anastasia Michael.
Ningetamani uongeze sauti, lakini sijui mazingira uliopo.
Naitwa Anastasia Michael.
Fanyia nini Mark?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini baada ya kunywa yale maji nikawa naona giza mbele, baadaye nikaona tena kama kuna nuru.
Yeah.
Na tatizo ya kusumbuliwa, mume wangu anataka mtoto wa kiume. Sasa kwa imani haya maji niliyokunywa,
Pole mama, punguza sauti ya redio au kaa mbali na redio.
nilikuwa nasumbuliwa na tumbo,
Yeah.
lakini nilipokunywa maji nikaona giza, baadaye nikaona kama kuna nuru inatokea,
Ndio, ndio, ndio.
na nasumbuliwa na tatizo la kuzaa. Mume wangu anataka mtoto lakini inashindikana, ila kwa imani, kwa maji niliyokunywa najua Mungu atanitendea.
Utampata mtoto huyo kikamilifu sana. Huu si mwezi wa kwanza,
Amina.
sawa? Kabla haujafika mwezi wa kwanza mwingine utakuwa na mtoto. Kwa hiyo wewe andaa tumbo lako, kwa sababu mwezi huu wa pili unabeba ujauzito na utaanza na huyo mtoto wa kiume, na nitakurushia jina lake. Nitumie message, nitakupa jina la mtoto na atazaliwa.
Baba, mimi nilikuwa natamani mtoto wa kike.
Mume wako anataka mtoto gani?
Na watoto wanne wa kiume tupo.
Mume wako amekuambia anataka mtoto gani?
Ya itakayotokea.
Lakini wewe unataka wa kike ambaye ni kuna kitu nitaka kusema, Roho wa Mungu amenizuia. Wow, nitumie message, nitakutumia jina la mtoto wako na utampata.
Amina.
Halo, halo, halo.
Halo,
Naam,
naitwa Samia.
Zima redio au kaa mbali nayo.
Wakati unaomba nilijisikia mwili unasisimka, ila sikuanguka, ila na shida ya mtoto, kutokupata mtoto. Kuna miaka 10.
Maji si umekunywa?
Ndiyo.
Utampata wewe, jiandae tu tarehe 7 uje upokee upako wa familia, utazama pacha.
Amina, nakuja huko baba.
Hongera sana. Uko wapi?
Mi nipo huko Magua shambani.
Hongera mama, karibu sana.
Amina, amina.
Halo,
Hello.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na mtu kutoka Kilosa.
Wapi?
Kutoka Kilosa.
Kilosa.
Ndiyo.
Nini Mungu amefanya kwako?
Nilikuwa nahitaji kuombewa.
Sawa baba, subiri kwanza, nitakuombea mnapomaliza, kwa sababu nilishafanya maombi. Sasa hivi tunapokea shuhuda. Mungu abariki. Haleluya.
Amina.
Ongea Victor.
Tulikuwa tunapata ushuhuda hapa, lakini kuna baadhi tu ya maswali kama moja, naamini Rachel hajawahi kukosa maswali, na msikilizaji naamini amesikia kwamba saa 3 pia ni muda wa ibada na wajiandae katika tafakari, na kikubwa ambacho mtumishi wa Mungu amesema, kama umetumia maji kwa maelekezo ambayo amefanya amesema na haujaona matokeo moja kwa moja kwa sasa, endelea kuvumilia na endelea kuamini kwamba lolote linaweza likatokea wakati wowote. Rachel, nakumbuka kwenye ule ushuhuda wa yule mtoto aliyopooza, mtumishi wa Mungu alimwombea na akampa maji na mafuta akampaka, akaondoka. Ilikuwa ni majira ya saa 6 kasoro. Matokeo hayakuonekana pale kwa pale, lakini baada ya saa 8 usiku, saa 9, saa 10 matokeo yakaanza kuonekana, mtoto akaanza kusimama na kutembea. Kwa hiyo unaweza ukaona umetumia maji sasa hivi hakuna matokeo ya moja kwa sasa, lakini wingu bado lipo na linafanya kazi.
Ndio.
Endelea kutulia, kuamini, kutamia, kila kitu kitaendelea. Na kulikuwa kuna hapa baba, kuanzia tulikutana nalo na Rachel, tukaona si vyema siku ikija tutakuuliza. Watu wanazungumza wanateswa, wanasema wachawi na waganga, tofauti yake ni nini na nani mkubwa wa mwenzake na kazi ya mchawi na mganga ni nini? Kwa sababu watu wanateswa, sasa aelewe ameteswa na mganga, ameteswa na mchawi, nani mkubwa kwa mwenzake, japo baba yao ni shetani, ila tofauti kati ya mchawi na mganga na kila mmoja na kazi yake.
Kama tungekuwa hapa duniani kwenye mambo ya kawaida ambayo sio ya rohoni, mchawi ni kibaka ha? Alafu mganga ni mchora ramani au jambazi kwa vyovyote vile, lakini katika msingi wenyewe wa kiroho according Biblia, mchawi na mganga ni watu ambao wako pamoja katika shughuli zao, wote ibilisi ndo, lakini kila mmoja ana channel yake ya utekelezaji wa majukumu. Lakini kwa level ya kawaida wote ni wachawi. Ni kama unavyoweza ukasema wachezaji wa timu ya Yanga wote ni wachezaji, lakini mmoja ni kipa.
Wengine ni magolikipa, lakini tunawajumuisha wote ni wachezaji.
Mwingine beki, mwingine mshambuliaji.
Ehe, sasa kwenye ile timu na watu wengi wanadhani waganga sio wachawi. Ni wachawi kwa sababu mtu anayetaka kuharibu shughuli zako wewe haendi mchawi kwamba mchawi yuko wapi jamani, hapa anilogee mtu. Hapana, anakwenda kwa mganga kwamba nataka fulani amuache mke wake au mume wake, alafu mi nichukue nafasi. Mganga analoga, alafu huyu anachukua ile nafasi. Kwa hiyo nao ni wachawi pia. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba waganga wao ni wakubwa kwa wachawi, lakini timu moja. Kwa hiyo mganga unapokwenda kwake na kumwambia mimi kuna mchawi ananiloga silali, mganga anapokupa dawa ya kulinda dhidi ya mchawi, tafsiri yake ni nini? Anamudu mchawi, lakini sio kwamba anaweza akamharibu mchawi. Anachokifanya yeye ni zile mamlaka zake tu za giza, kwamba bana, ulikuwa unamloga figo, sasa loga kichwa. Kwa hiyo utasema mimi nimepona figo kwa sababu nilienda kwa yule mganga amenizindika, lakini kichwa bado imeanza kichwa. Utaenda siku ingine atatuliza kichwa, ataharibu uchumi, madamu uwe mteja wake wa miaka yote, kwa sababu waganga hawana uwezo wa kuponya na kutatua kabisa shida za watu, na hususani matatizo yaliyosababishwa na wachawi, kwa sababu Biblia inasema ufalme wao ukifitinika utaanguka. Kwa lazima wacheze na hizo nini. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Efeso anasema ziko falme, wakuu wa giza, mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, wote wanafanya kazi pamoja.
Yes, na okay, tunashukuru, naamini umefafanua vizuri kabisa. Kuna message ya swali kutoka kwa msikilizaji, ni anasema yeye ni mwaminifu sana, anafuatilia mahubiri yako, anaamini na huwa anafanya yote unayomwambia. Kwenye kongamano alikuja la tarehe 6 na 7, kila kitu, lakini shida yake yeye ni mtoto ila hana mume. Muulize baba, kwani kuna tatizo? Hayuko tayari kuolewa, lakini anahitaji mtoto.
Mimi ushauri wangu kama ananisikiliza akubali kuolewa, kwa sababu huo ndio mfumo. Huwezi. Mariamu alipata ule muujiza bila kujua mume, kwa sababu ilitakiwa mzae mtu mmoja tu, Bwana Yesu, ambaye alizaliwa kwa neno, na sifa yake alikuwa bikira. Sasa muulize huyo mtu, yeye ana hizo sifa? Kama anataka mtoto aolewe na Mungu atampa.
Amina. Rachel.
Sina swali lakini na imani wakati wa Mungu ukifika unakuwa umefika. Kuna watu wasikilizaji ambao naamini wanatamani Mungu awatendee pale pale lakini hawajatendewa. Naamini baadaye tutapata wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza nao na watatuambia namna gani ambavyo Mungu alivyowatendea, kama ambavyo yule baba alivyotendewa. Alikuja kwenye kongamano lakini Mungu hakumtendea ile siku ya kongamano, akaenda kumtendea wakati mwingine kabisa tofauti na kongamano. Lakini kuna wale pia Victor amekuwa akiuliza kwamba kwa nini ameomba lakini mimi sijapokea wakati huo, mimi nataka nipokee wakati huo huo. Wakati wake utafika na atakuja kutushuhudia.
Amina. Msikilizaji, tunashukuru sana baba, kama una lolote la kuzungumza na jioni saa 3 waandae na maji.
Wao wajiandae, lakini wasisahau kwamba nitarudia kuongelea swala linalohusu kesho Jumapili kuonana mtu mmoja mmoja kwa wale ambao wanahitaji kuonana mimi, lakini wahakikishe wanajiandaa kuja na sadaka, wasije mikono mitupu. Kuna wengine wanauliza sadaka shilingi
ngapi?
Nawaambia siku zote kwamba hizi huduma hatutozi fedha.
Wewe andaa sadaka unayoiona unaweza kuiandaa, utatupigia simu, jisajili kwamba mimi nakuja, Mungu amenijalia, takuja na sadaka kiasi fulani ukitaka. Kama hutaki kusema hivyo, njoo na sadaka yako muone nabii. Kwa hatuna kiwango kwamba lazima utoe kiasi fulani.
Amina, amina. Msikilizaji.
Lakini saa 3 niko hapa na najua utakuja na maswali tata mengine hata mawili matatu. Nimejiandaa kisaikolojia.
Ni wasikilizaji watauliza.
Si ndo wewe ndo mratibu wao.
Amina msikilizaji, sasa hivi ni saa 12:01. Basi tunakushukuru sana, tuwashukuru pia wenzetu wa Changarawe kwa umoja wenu na sehemu nyingine balozi zetu zote ambazo zipo hamkupata nafasi ya kupiga simu. Asante kwa Mlandizi, Pwani pamoja na Tanga. Mungu awabariki, pamoja na hapa Morogoro na Dodoma. Tukutane tena pale saa 3 usiku. Mwenzangu anaitwa Rachel, tulikuwa hapa na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, kwenye kamera wako Mariam mkubwa na mdogo, bila kumsahau mtumishi Maji. Shalom na ubarikiwe.
Thank you.
Hiyo aliuliza tena, alisema.